Kwa huyu kijana Kevin nimemwangalia na mambo yake ni mengi. Kulala na watoto wenyu ni dhambi. Kulala na bibi ya Stano ni mbaya, na huyo bibi bado ni dada yako. Hii ni laana inamfuata. Hii familia ililaaniwa kitambo. Hata mimi nilishtuka nikisikia wanaita mtu aliwalea na mtu aliwatoa ani wakaenda nje mchawi.
Sasa daktari, huyu ndio mlileta huyu, atafanya nini huyu? Sikupi pesa, sikupi passport, hakuna kitu unapata bro.
Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi?
Wetu shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi? Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
We kuenda, peleka hizo machozi huko.
Shosh wewe machozi yako yezi.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Hapo ni Oscario TV hapa, and before mazee tuende mbali, make sure me like, share na msubscribe mazee, na tunashukuru sana kwa support yenu, juu bila nyinyi kufuatilia hizi mambo tunawaletea na hizi true stories zina affect true people inakuwa ngumu sana. So as always mazee, we don't take your support for granted. Tunashukuru sana mazee, mali tumefika, bila nyinyi hatungekuwa hapa sasa. So always we are thankful mazee. So kuna hii story nilikuwa nimepatana nayo ya Shosh, baadaye tukapatana na Stano, mambo ikakuwa venye inakuwa, tuliachia pale, tulipata nani huu mzito hapa Kevo anakulana na sister yake, pia tukapatana kulana na sister ya Stano. So mambo imekuwa mingi, mambo imekuwa mingi sana, but all in all mazee, unajua Mungu anasaidia, life lazima iendelee, na tuko hapa, mnaona daktari ako hapa, mtajua amefika hapa aje, na alafu from hapo utajua venye tuta proceed mazee. So ni aje mkubwa bro?
Niko fiti, niko salama, Mungu anasaidia. Yes.
Maisha yanakupeleka aje?
Maisha ni kupambana tu. Isharibika, isharibika, lakini tutafanyaje?
Biashara?
Biashara bado haijanini, ndo na ngoja nione kama nitasaidika pale baadaye, lakini kwa saizi siwezi sema iko sawa sana. Yes.
Shosho uko aje?
Niko poa.
Maisha yanakupeleka aje shosho?
Maisha si mbaya sana. Tunang'ang'ana tu na maisha venye inatupeleka.
Na kiafya?
Kiafya iko sawa sasa. Sina ubaya. Mguu ishakuwa sawa kidogo.
Sawa tu, zingine daktari atakusaidia alafu tutajua itakuwa ni aje Voke.
Niko best mtu wangu.
Maisha yanakupeleka aje?
Niko fiti. Sina stress, niko tu kupiga kupiga sherehe tu peke yake.
Stress free eh? Sawa, tutajua venye kunaenda na utajua mbona nimekuitia hapa. Habari yako daktari?
Mzuri mzuri.
Maisha iko aje?
Maisha iko sawa na nimekunja, nimepigiwa simu, nimewasili na leo nimekuja kufanya kazi.
So Mr. Stano, ulikuwa umenipigia ukaniambia kuna mawantu wantu fulani una demand na ukaniambia nikuitie yule daktari nilikuwa nimemuita last time. So daktari ako hapa, mi niko hapa, shosho ako hapa na Kevo ako hapa. Kwa watu wenye wanaona reason umeniambia niite daktari hapa siku ya leo ni nini? Mko naye last time, siku ya leo reason umeniambia nimuite sababu ni gani Mr. Stano?
Wacha nishukuru kwanza kwa kuniletea daktari. Na main reason as to why nilimuita kwa sababu niliona kuna venye unajua ukisha wanasemanga unadharau ile gogo lishakuvusha. Siku hizi mambo ya kudharau gogo limekuvusha, tunakataa bana, tunahakikisha hata unazama. Kwa ufupi, mi kitu nimekuja hapa, nimeleta daktari, mi anisaidie tu kurecover vitu zangu. Nikisema vitu zangu namaanisha pesa yenye nilitumia kwa ule jamaa pale kumpeleka penye kupeleka Mayolo bana, hiyo pesa sahii nikipata ni pesa yenyewe inaweza nisaidia hata kuprocess vitu zingine na kuboost biz. Nikwambia biz sahii iko chini.
Ngoja, ngoja bro. Unasema nini?
Mimi nasema
Kuelewi ama nimelala? Unasema?
umelala as always, but kitu yenye nasema ni mimi kitu nimefanya nikaita daktari hapa, mi nataka do yangu bro. Kevo 300K si ati ni pesa yenye utaenda ati nimeenda nikaokota mahali. Hiyo ni pesa mob, na kitu mi nataka ni 300K yangu, na is either unipe pesa yenye niliprocess ile passport yako ama unirudishie pesa, unipatie hiyo passport ama unipe pesa yenye niliprocess nayo. That's simple.
Hiyo ni ndoto mchana, mtu wangu. Hiyo ni ndoto mchana. Hiyo
Pesa za mwenyewe utarudisha pesa za passport na pesa za nini zenye alikusaidia nazo.
haiwezekani. Aje sasa? Bro, ulifanya kazi ya kanisa.
Kwa charity.
Kanisa unahitaji kulipwa kwani? Ukifanya mazuri unaenda zako. Sasa hiyo tenda wema nenda zako.
Tenda wema nenda zako.
Unahitaji kulipwa, alipwe nini? Nakaa kumlipa ukiniangalia? Siwezi kupea kitu msee. Ah, siwezi.
So hiyo ndio reason. Okay, from what I heard from you umesema kuna ile pesa ulimsaidia ku hiyo 300,000 yenye umemention sahi, I was not aware.
300,000. 300,000.
Na pia umesema is either kurudisha pesa ulisaidia kuprocess nayo passport yake ama hiyo passport ndio utaitaka.
Yeah. Simple, like hakuna story mingi, like sikutaka nipite mambo mengi. All I want is the refund. The money that I used to process his visa, that was my money. Unaona? So I want the 300,000. I won't charge him hizi vitu zingine ndogo ndogo. Mimi kitu nataka the solid money 300K with the money I used to process his passport. That's all. Is either nipe hiyo passport ama nipatie pesa.
So ile accommodation wakiwa UK na sister yake, ile accommodation alikuwa anatumia huko pia utazitaka.
Yeah, kwani hakuna mambo ya kanisa hapa.
Hakuna kitu napata bro. Hakuna kitu napata.
Sawa. Let's see.
Siwezi peana kitu. Mumekaa na shosho, umekaa ukaanza kuangalia ukaona 300K.
Pesa za mwenyewe utarudisha, za passport zenye alikusaidia na zenye alifanya kukusaidia ukiwa Ulaya.
Ah, hakuna kitu nawapea nyinyi. Ah, kuna nothing at all. Hakuna kitu napeana bro. Hata ningejua ati story ni imeniita, nisingekuja. Unajua ni kwa heshima yako tu. Hawa sasa sitaki story za. Hakuna kitu nawapea hao.
So bro, relax tu tusikie venye hii mambo itaishia, alafu tujue venye itakuwa. Sasa Stano, hizo vitu zote umesema, is that the reason why uliniambia nikaita daktari?
Yes, sababu si unasikia huyu jamaa ako na kiburi.
Na ulijua ataileta tu.
And as I told you, I don't want to solve these things physically. Na pia nikianza kuenda mambo na legal ways, itanicost tena pesa. You know our country, bro. Itanicost pesa ingine nyingi. So nikaona daktari kama aliweza kutusaidia pale, nikaona least huyu ni mtu anaweza tusaidia. That's the shortest route I can use kuhakikisha tu pesa yangu. Mimi sitaki kujua huyu jamaa ukwe wazimu, uruke na kichwa ukufe, panda mti shuka maji wapi. All I want 300,000 na passport.
So umesema you don't want peace, you want problem always.
All.
Na daktari, umesikia wito wa Mr. Stanley hapa with the support ya Shosh, wamesema anataka hiyo passport na anataka ile pesa alisaidia huyu kijana anaitwa Kevin kuprocess hizo vitu. Daktari, huu ndio ule Kevin mwenye tulipata analala na dada yake, na hapo baadaye haukuwa after umetoka tukasanitize simu yake tukapata pia analala na nani? Analala na sister ya Stano hapa ambaye jina yake ni Faith kama I'm not wrong. Sasa daktari, umepata na huyu kijana hapa before usaidie Stanley kurudisha mambo yake, kurudisha pesa zake, kuna jambo ungependa kusema? Kuna siri ingine ungependa kufichua kuhusu huyu Kevin hapa, daktari?
Kwanza unajua nilikuja na sijasalimia watu. Na wasalimu kwa majina ya Mungu
Tunashukuru, tunasalimika.
na mko salama. Kwa huyu kijana Kevin nimemwangalia na mambo yake ni mengi. Sawa sawa Oscario.
Ndio daktari, eh?
Na hapa Stano hauna kazi. Bado kuna kazi. Nataka kuuliza kijana, kulala na watoto wenyu ni dhambi.
Unamsikiza daktari?
Kulala na bibi
Bibi ya brother in law.
ya Stano ni mbaya, na huyo bibi bado ni dada yako. Hiyo inawezekana Oscario?
Haiwezekani daktari, si mzuri.
Na sasa ndo nasemanga ukifanya kitu fikiria uko mbele nini nitakufuata. Sawa sawa.
Ndio.
Hii ni laana inamfuata. Sawa sawa. Laana kubwa. Eh? Na ningependa kumuuliza yeye anaona ako sawa vile anaendelea. Muulize hiyo swali.
Unaona uko sawa kulala na Faith, sister ya Stano? Unaona uko sawa kulala na Marion your sister?
Huyu ni nani kwanza?
Huyu daktari.
Eh? Hey, mnaniwestia time huyu hata anaweza nifanyia. Ni mimi niko sawa bro. Maisha ni starehe tu.
Nakuelewa Kevo, na unajua kila mtu ako na perspective yake. Daktari is a man of God. You are free to judge him however you want, but ni sawa, unaweza mjudge. Swali daktari anauliza, na ningependa Kevo, unajua man to man, eh?
Yeah.
Ningependa tu ujibu daktari kwa uzuri, si kwa ubaya. Anauliza wewe kulala na Faith na kulala na Marion your own blood sister, unaona ni kitu poa ulifanya? Ama angependa pia kujua reason ilikufanya ukalala nao watu ni nini?
Mi niko sawa bro. Starehe as in nilikwambia tu saa hii ni kupiga tu starehe. Sina shida yoyote kabisa. Pesa nishapata. Niko sawa. Ah, piga starehe tu.
Oscario.
Ndio daktari.
Ekana nake, unajua huyu ni kama mawe. Hakuna kitu. Ukigonga ngonga hivi imejaa ni kubwa, lakini haitoi maji, haifikiri iko tu hapo. Hata kenye naongea mimi naweza ambia mama na kijana, hii familia ililaaniwa kitambo, kitambo sana. Hata kufa kwa wazazi wa kijana na msichana ndo mama wachukua ili wasaidia hawa watoto. Kama si huyu mama hawa wangekuwa na ule ndanda na ule ndanda angemaliza hao. Sasa hata mimi nilishtuka nikisikia wanaita mtu aliwalea na mtu aliwatoa ani wakaenda nje mchawi.
Sawa.
Unajua ni mbaya usikali.
Ndio.
Na mimi kama mzee na mama pia ni mzee mwenzangu, mimi sisikii vizuri.
Chawi.
Sawa sawa.
Ndio.
Eh? Na hata Mungu hata niruhusu nitoke hapa before nitende jambo.
Lazima jambo litendeke.
Inasemekana ukiona barabara iko na shimo, unachukua simiti na mchanga
Unafunika.
unafunika watu wapitie vizuri. Na sasa huyu ataharibia watu maisha hapa mbele. Sawa sawa.
Ndio.
Na atawatesa watu wengi. Na nimeona ako na mipango mbaya kwa kijana yangu hapa.
Kwa hakuna mpango mbaya kwa Stano?
Ndio.
Kweli daktari?
Ndio. Sasa unajua tu hao watu wametoka nje wako na pesa kidogo, wanasumbua.
Mpango gani hiyo daktari?
Wataenda walipe watu wakuja wafanyie kijana vibaya. Unajua? Sasa lakini hiyo ina shida, hiyo na sort it. Sawa sawa. Cha muhimu. Stano amesema anataka pesa yake.
Na passport ya.
Mimi nataka tufanye hivi. Mimi unajua sipendi mambo mengi. Napenda kugonga mara moja. Sawa sawa. Napenda kugonga mara moja. Kijana, mbea Stano mambo yake. Twende.
Stano passport na hiyo pesa ya 300, and then tuende tukuache mambo yake. In case kuna siku shosha atataka vitu zake pia tutakujia.
Pesa gani? Hakuna pesa napewa huyu jamaa.
Unajua wewe unaniona hujanisikia. Usikali.
Ndio.
Pia ukiita watu waambiange, ukikunja usilete hasira mingi na madharau mingi, kwa sababu unaweza rudi nyumbani kama una anything.
Sasa daktari, huyu ndio mlileta huyu, atafanya nini huyu? Sikupi pesa, sikupi passport, hakuna kitu unapata bro. Na hata venye amekwambia ni ukweli. Nina mpango. Nina mpango kwa uhai wako msee.
Kwa uhai wake.
Eh.
Sawa, unajua kitu moja naweza sema kwa hiyo Oscario, mi siwezi pingana nayo jamaa, like I don't have his time like ya kumapproach. Kuna ile saying tulikuwa nasema pale ya kizungu wanakuambianga don't approach a goat in front, don't approach a donkey behind, and don't approach a fool from any side. Ndo maana sasa mi nikasema hapa mimi siwezi muapproach like hivyo, wacha nitumie njia ya daktari nisaidike because huyu ni mtu mwenye
Ni muoga. Ungekuwa na ujasiri Oscario, wewe angedeal na mimi peke yake, analeta daktari man to man.
Man to man, eh.
Eh.
Nakumbuka kwa story fulani akisema atanitafutia watu hivi adeal na mimi. Nilikuwa nangojea na mimi nikajipanga kivyangu, nikatafuta watu, nikatulia, nikasema hiyo time yenye atakuja atapata nimejipanga. So nina mpango sana. So nilikuwa nataka ikue man to man, ya ashaingisha daktari. Yeah.
Let me clarify one thing, my brother.
Uoga msee.
Kitu moja yenye mimi nitakuguarantee. When I decide handling you physically, financially, hakuna mahali unakaribiana na mimi hata kidogo. I'm not bragging, but I'm telling you the truth. Mimi nikiamua kuhandle, wachivu unaniambia ati sijui umetafuta watu, Oscario tu, let's be true. Compare, unajua tunasemanga watu wenye wanajuana wanakaa pamoja. Mimi unajua ni watu wa gani mimi na deal nao, ni kina nani mimi nakaa nao. Yes, daktari.
Acha tuwache hiyo mambo mengi. Tumekuja kufanya kitu moja. Na hii barabara, unajua wahenga wanasema barabara mzuri haikosi lakini iko na imekuwa mingi. Sawa sawa. Sasa lazima tubomoe barabara, tutengeneze kona kuna kidogo, kuna kidogo, si ndio Oscario?
Ndio.
Na anasema hivi. Kijana, umesema anaitwa aje?
Kevo.
Kevin. Kevin, rudishia kijana mali yake. Tafadhali. Alikupeleka nje hukumpa shilingi. Sasa anataka kilicho chake. Na kwa dunia tunapeana kilicho cha mwenyewe.
Umesikia wito wa daktari.
Huyu ni mtu wa familia, alifanya mambo yake. Ikakuwa bro, hata ukienda ufanye mazuri kwa kanisa, hakuna kurudishiwa. Sasa unampa nini tena?
So like kenye Stano alifanya ni charity work.
Ni charity work.
Hakuna charity na usiniite mtu wa familia. Huwezi kuwa mimi ni mtu wa familia unakula bibi yangu. Wewe unajua hata familia, if at all you can sleep with your sister, wewe unajua familia kweli?
Na sasa unasema aje?
Arudishe pesa za wenyewe. Kama alisaidiwa kwenda majuu mpaka amesaidiwa mpaka passport, arudishe pesa zake venye alitenda vitendo vibaya, kulala na dada yake na kulala na sister ya Stano. Arudishe pesa za wenyewe. Hakuna njia ingine, ni kurudisha pesa za wenyewe na passport. Ni lazima zirudishwe.
Lazima leo leo.
Leo leo arudishe.
Nimekubaliana na Shosho.
Na kama sitarudisha mtafanya nini? Je, sioni huyu kitu atafanya.
Ndio daktari.
Nimekubaliana na Shosho vile anaongea. Ni mama mzuri na nimekaa naye muda kidogo, nikaangalia, nikaona huyu mama ni mzuri na alisaidia watoto bila kupoteza muda. Si unajua pia sisi watu wazee hatupendi mambo mengi, si ndio? Si ni kazi nimeletwa, na si mara ya kwanza nimefanya hii kitu, si ndio? Nataka nimgonge huyu kijana, lakini before nimgonge, unajua lazima nimuulize,
Ile swali, ile swali.
utarudisha vitu ama utarudisha?
Na daktari, before umuulize hiyo swali, kuna mambo ilifanyika na unajua ni ilikuwa ina affect bibi ya huyu Stano hapa, Stano wa Mayolo, eh? Kevin alianza kulala na sister yake wakiwa form 1. Daktari, ni inaweza kwa nini inafanya hiyo mambo inatendeka? Mtu analala na dada yake mwenye vizuri, unajua ni dada yako, hata kama amshare, hata kama kuna mzazi mmoja amshare pamoja.
Kwa mwanzo nilikuambia hii familia iko na laana, lakini hiyo nitatengenezea shosho kando. Hiyo nitamuita kando nimuelezee, nikuwe na yeye chini, tukae chini, hata natamani ukue, nimuelezee laana ilitoka wapi, ikaanza wapi, nani alileta, nini ilifanyika ndo ikaanza, hawa watoto walijipata nje kulala pamoja. Unaona, ni kitu imeanza mara moja hivyo, ni kitu imekuwa ikijimea,
Ndio daktari. Ifuate, inamea Kama mmea.
inamea. Sasa imekuja ikamea, ikamaliza ile familia, Sawa sawa, Laana.
Familia. Laana tupo.
Sasa cha muhimu ni tujue si kupenda kwao, lakini ni ile laana inayowafuata. Na pia hata kama laana inakufuata wewe, lazima ukuwe na akili mzuri. Hauwezi chukua ndugu dada yako Zikalio unatoa nguo. Inamaanisha pia mbali na laana kuna kitu kingine pia inakusumbua.
Inamsumbua sababu unakumbuka Stanos, unakumbuka hata Marion akisema Kevo ndo alivunja ubikira wake, kumaanisha Kevo ndio mwanaume wa kwanza Bibi yako kulala naye ilikuwa ni ndugu yake, unaelewa? Si ndio? Si ndio, Stano?
True, true. Nakumbuka kikijigamba hapa kabisa, as if it's something to brag about. Nakumbuka.
Na sasa daktari, sijui utampa warning ngapi hapo mahali pa warning ama nini, siwezi ingilia. Wewe ndio wewe, siwezi kufunza kazi yako, wewe ndio utajua venye utampea warning ngapi, and then after hapo utajua venye wewe utadeal na yeye.
Baada ya masaa 2 niko na safari ya kwenda Kibwezi. Sasa siwezi poteza muda na mtu. Nimekuambia hii barabara iko na kona
mingi,
siwacha tutengeneze. Sasa acha nimuulize Kevin. Kevin,
Sema aje?
Mpe vitu zake twende.
Oscario, kuna vitu napeana.
Oscario.
Ndio daktari.
Next time unaambia mtu unampea warning, hata wewe mwenyewe unamwambia tafadhali, ukikuja hapa huyo mzee usimwongeleshe vibaya.
Warning gani? Juu utafanya nini? Hakuna kitu utafanya.
Oscario.
Wewe ndio mmetafuta mkono mleta hapa, hakuna kitu atawasaidia huyu.
Lazima urudishe pesa za wenyewe na passport itarudishwa.
Na ulikuwa una brag ati saizi ulisema unajiweza, na kama unajiweza, mbona unasikia uchungu kutoa tu shilingi 300,000, like 300,000 kwa mtu umesema sahii uko stable unajiweza?
Lazima urejeshe.
It wasn't supposed to be a topic. Ungekuwa tu umeniekea pesa yangu kwa account.
Bro, ni venye sitaki kitu yote kuhusikana na nyinyi. Si ati nimeshindwa kutoa hizo pesa, but I doesn't want anything to do with you guys.
Ndio daktari.
Jana Oscario, unajua hii kazi nimefanya miaka mingi, nimehudumia wabunge ambao zitataja magavana kidogo na wanabiashara, nimewatengenezea mambo yao, nimeshika wezi wengi na wengine tumewasafirisha. Tunajua kusafirisha ni kupeleka wapi?
Naelewa.
Nimewasafirisha wakapatana na baba yao mbinguni, sawa sawa.
Huyu hakuna vitu.
Lakini mimi siwezi safirisha mtu kama anaenda mbinguni. Anaenda wapi?
Kwa hell.
Kwa shetani, si ndio?
Ndio.
Na hiyo miaka 40 nimefanya hii kazi, nimekuja kujifunza kitu moja: kula kilicho
Kilicho chako.
kama si chako achana nacho. Kama kiatu si saizi yako usiivae, itakufinya, itakufinya miguu.
Mguu.
Huyo kijana karibu kufinywa, na nimekuambia usikale, nimehudumia hawa wakubwa hawa,
Na pia mi kazi yako nimeona kina Mato pale, watu wengi sana, majina ni mingi.
Hata kufanya kazi na wewe ni ile msukumo ya kazi mzuri unafanya kusaidia watu kama hao, kama shosho awezani, lakini wewe umekuja kama nguvu yake ya pili na unamsaidia, si ndio? Na nashukuru kwa mambo hayo, na hata nikiongelesha Kevin, hakuna kitu kizuri kama kuwa na roho mzuri na kuwapenda watu. Hiyo maisha yako inakuwa rahisi, sawa sawa.
Kweli kweli daktari.
Hata hauna chuki na mtu, ukienda mahali ni tabasamu, tabasamu, tabasamu. Lakini ukilala na dada yako, ukilala na sister ya shemeji yako, hiyo wewe maisha yako ni bure. Wasichana ni wengi, sawa sawa.
Ndio sasa daktari, umesema uko na safari ya Kibwezi na tunaheshimu safari yako na tunataka ufike Kibwezi haraka haraka juu najua labda ni umeitwa huko kikazi ushughulikie watu. Sasa
Kibwezi, mimi sitakuficha, Kibwezi ni Johnson, ni mwanabiashara ameniita niende nimuone, na namuona kwa maombi, si mambo ingine, na tuachane na hayo. Kevin, utarudisha mali ama utarudisha?
Oscario,
Ndio Kevo.
sipendi vitisho mimi.
Okay.
Sipendi vitisho kabisa. Huyu bro ameamua kunileta huyu msaa nitishie. Ah, sipendi vitisho kabisa. Ah, chenye wanafeel wanafanya, fanya.
Niko tayari.
So according to your prognosis, unamaanisha mali ya Stano hapa haurudishi?
Simpi kitu huyo.
Daktari, na I hope umesikia response yake, sijui venye utadili nayo wewe kama daktari.
Mtoto akililia wembe unampea nini?
Nampea wembe.
Ama panga ndio atoshe?
Vitisho, Oscario. Hii ni vitisho.
Ndio atosheke, si ndio? Unampea panga ndio atosheke. Sasa Oscario,
Ndio daktari.
Stanley na mama. Yes. Nataka kufanya kitu hapa hata nyinyi mtajituka. Najua mjawahi ona, lakini leo mtaona. Mimi sipendi ujinga, na sipendi majivuno, na sipendi usherati, na sipendi wizi. Mimi ni mtu wa Mungu, nafuata kenye Mungu ameniandikia kwa kitabu. Sawa sawa, nafuata maandiko. Na maandiko imesema siku za mwizi ni 40, na huyu kijana zimefika.
Ya siku ya 40 imekaa imefika.
Imefika, si ndio?
Ndio daktari.
Niruhusu nifanye kazi. Haya.